Fahamu Gardner Mwanza, na Gardner bila yeye labda ningechelea chelea hata kuoa. Nilivyochungulia yule demu pale Mwanza akiwa anafanya kazi Standard Chartered, mimi kidogo nilikuwa domo zege. Kwa hiyo tukarudi mtaani, tukawa tunapiga story. Nimefurahi Kheri James kanikumbusha hiki kitu. Akaniambia ng'ang'ania, nenda pale ofisini usitoke mpaka ametoka. Kwa kweli nilienda Standard Chartered, sikutoka mpaka ametoka, na ndio mke wangu kwa miaka 25 hii. Kwa hiyo kwa kweli na I respect. Na nimefika hapa, waliokuwa wananiona nimelia all the way through and I was sitting there remembering Captain. Lakini Captain ametusaidia sana kwa wasiojua, kwa serikali pia. Kuna wakati kunakuwa na tempa kubwa sana kwenye society. Sitatoa mfano, maana Gerson asije akanikamata. Tunamwambia Gardner, Gardner anaenda kuitengenezea story kwenye jahazi, ile tempa inashuka. Kwa ile fourth government ameicheza sana huyu Gerson. Ametusaidia sana. Kuna mambo mengine tukiyataja hapa you won't believe it, kwamba baada ya jahazi kuyazungumza yanashuka upepo wake. Kwa mimi namheshimu na nitaendelea kumpongeza. Lakini la tatu, kifamilia, ukiachia wadogo zangu, ana umri sawa na mdogo anayenifuata Jonathan Baraka Kasesela, anamuita Jobaka, na Omari Kimbao. Wote hao walikuwa waniiti Kaka Richard. Gardner peke yake utasikia Kaka Richard popote pale, hata juzi juzi alipokuja Iringa, Kaka Richard. Hii mijitu mingine wala hainiiti kaka, na hawa ndio wanakula hela zangu kuliko. Kwa hiyo Gardner imenigusa. Nilikuwa Kilimanjaro jana, imebidi nirudi haraka ili kuja kushiriki event hii. Lakini kubwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa msiojua, alitusaidia sana kwenye kucreate content za kampeni zetu. Gardner, he was very instrumental hata kwenye ushindi wa Rais Kikwete. Alishiriki 110% na alishiriki 110% kwa marais wengine wanaokuja. Kwa sisi Chama cha Mapinduzi tumepoteza pia our creator wa content tunapoenda kwenye kampeni, ili wananchi waweze pia kutusikiliza. Kwa kifupi nilitaka kusema kwa kweli Mwenyezi Mungu ameanza kutugusagusa generation hii ya miaka ya 70. Kwa mjiandae. Na jinsi ya kujiandaa naomba niwaachie. Usimalize masaa 24 bila mtu hata mmoja kukuambia neno asante. Naomba mniambie asante basi. Na mimi nimepokea leo, nimemaliza siku. Lakini nawaomba, ili ni muhimu kweli. Live your life, make sure hata jambo moja, huwezi mpisha mtu hata kwenye kiti akwambie asante. Mgawie kitu akwambie, usilale bila mtu kukwambia asante. Na mimi nawashukuru sana kwa nafasi hii. Pia nawashukuru mwenyekiti wangu wa chama wa wilaya pamoja na mwenezi kusema na mimi nizungumze, lakini I thank you very much. Clouds FM mmepoteza jiwe, lakini mimi nasema Gardner bado anaishi. He's alive, kicking and doing what he was doing at his own best. Kwa mimi naomba tuendelee kumwenzi, na napendekeza Wizara ya Sanaa waweke sasa hivi Hall of Fame ili watoto wetu waje wakumbuke kwamba kulikuwa na watu maarufu kama hawa. Jenga jengo moja, tuweke mikono yao, miguu yao au chochote kinachowahusu wao, ili kuwe na kumbukumbu ya watu. Tumepoteza Kibonde, tumepoteza Ruge, tunamsema tu, lakini hakuna sehemu ambayo tunaweza kwenda ku-emulate kwamba there was a guy and we remember. Najua Gerson Msigwa utalibeba hili. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.